Baada ya magaidi wanaokisiwa ni wa Al-Shabab kutekeleza mashambulizi katika kaunti ya Lamu, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa tayari wamekabiliana na magaidi wale na wanaokisiwa walikuwa 60. Kindiki aidha amesikitika kuwa baadhi ya wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa Kenya wamekuwa wakishirikiana na magaidi wale.
As we speak, we had an attack yesterday, I said, at the intersection of Lamu and Tana River, where the public was attacked by over 60 armed terrorists in different groups. And the target was to hurt very many people. Now, that operation has been going on since yesterday. And I can report we have neutralized all those threats. Our intelligence is showing that in some of the attacks, when we do investigations, we find that the attackers could have accessed the village or the target 2, 3 days before, and there were people, citizens of Kenya, who were supplying them with food, for example. Kenyans, for money, they get a little amount of money from these fellows, and they give information. So we have a lot of work to do.
Akizungumza mbele ya kamati ya elimu ya bunge la kitaifa, Waziri Kindiki amebaini kuwa kwa muda wa miaka 10 walimu 37 wameuawa na magaidi, serikali ikipania kuwahamisha walimu wasiotoka maeneo yale hadi maeneo salama.
So we are withdrawing non-local teachers to safe areas because we consider this to be a period of high security threat. Recruiting adequate local teachers from those areas. We should also consider giving scholarships to students from northern Kenya so that they can take up teaching positions.
Kando na hayo, serikali inapania kuunda kikosi maalum cha kukabiliana na magaidi wale na kununua vifaa spesheli.
We as a country have enough general duty police officers, but the type of threats that is faced in northern Kenya and other areas with serious security challenges require more deployment of specialized elite police units.
Usemi huu umejitokeza wakati ambao gavana wa Mandera Mohamed Aden kusema kuwa asilimia 60 ya kaunti yake iko mikononi mwa magaidi wa Al-Shabab, usemi ambao ulipingwa na Kindiki. Zablon Macharia, Undugu TV.